Mwenyewe aliyelianzisha, ni Mungu mwenyewe aliyeliweka. Aliamua kutumia muda huo kusema na mtu, sababu nilisema mchana wakati mwingine kutokana na wingi wa shughuli usikivu unakuwa mdogo. Kwa hiyo usikivu ukiwa mdogo, maana yake huwezi kuelewa wakati mwingine Mungu nini anachosema. Ayubu anasema Mungu anaweza akasema mara moja, mara mbili, mara tatu. Akiona mtu haelewi, anasema umjia usiku wakati anapokuwa amelala, wakati wa ndoto atasema naye pia. Anasema kama huyu mtu awekei umakini lile jambo ambalo Mungu analisema, anasema na yeye katika kitanda alicholala katika ndoto, ndipo Mungu anampa mapigo, magonjwa ambayo yatafanya huyu mtu sasa aanze kumtafuta Mungu. Anasema hata chakula kitakataa, mwili wake mifupa yake itagandamana na nyama yake. Hapo ndipo atakapoanza kumtafuta Mungu, atakapoanza kumuuliza Mungu, kwa nini hili jambo linanitokea kwenye maisha yangu? Kwa nini hiki kitu kinaendelea kwenye maisha yangu? Kwa hiyo ni eneo ambalo Mungu huwa analitumia kusema, kwa sababu ni wakati ambapo mwili unakuwa umetulia, mwili unakuwa umelazwa, nafsi yako na roho yako inakuwa na nguvu. Mungu anaweza akapanda chochote katika ulimwengu wa roho, lakini pia shetani ana uwezo wa kupanda chochote katika ulimwengu wa roho. Nikasema na niongeze kusisitiza leo, mapepo mengi yanayowavamia watu, asilimia kubwa ya mapepo yanayowavaa na kuwatesa watu kwenye maisha yao huwa yanawavamia na kuwavaa wakiwa wamelala usiku, wakiwa vitandani mwao. Na jambo la kwanza, ili pepo aweze kumpata mtu kwenye kitanda, huwa haitokei tu kama ajali. Ni lazima huyu pepo atengeneze mazingira kwenye kitanda. Kabla hujaenda kulala kwenye hicho kitanda, unapoenda kulala unakutana na mazingira ya huyo pepo kwenye hilo eneo, anaweza akakuvaa kwa namna yoyote. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaota hata ndoto, unaweza ukaona hata kitu. Mungu anaweza akaamua kukuonyesha jambo ili kukuonyesha kwamba kwenye kitanda ulicholala kuna nguvu ambazo sasa zinatafuta kukuingia au zinatafuta kupata nafasi kwenye maisha yako. Na hili jambo tumelithibitisha tunapokuwa tukiombea watu katika huduma zetu za deliverance, tunapokuwa tukiombea watu, tunapowaamuru pepo wawatoke na tunapowauliza waliingiaje huko ndani, asilimia kubwa sana ya pepo wanasema waliingia huyu mtu alipokuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulala sio shida, wala kulala hutakiwi kuogopa kwamba nikilala mapepo yatanivamia. Shida ni kwamba ni wapi unapolala. Eneo unalolala linaweza likawa wazi kabisa kabisa kabisa, ni mlango wa pepo kukuvaa kwenye maisha yako. Kwa lazima uwe makini na hilo. Lakini pia ni eneo ambalo shetani anaweza akakuletea, kwa sababu nimesema Mungu anatumia nafasi hii kusema na wewe. Wakati mwingine atakuletea ndoto, atasubiri ukiwa umelala kitandani kwako, na aina ya ndoto unazoziota wakati mwingine inategemea aina ya kitanda ulicholala. Ndio maana wale ambao wanafahamu, wakati mwingine unapondoka, labda umeenda mahali fulani, umesafiri huko mahali fulani kwa ndugu yako, aina ya ndoto unazoota ukiwa huko ni tofauti na ndoto unazoota ukiwa nyumbani kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inawezekana ukiwa nyumbani kwako aina ya ndoto unazoota ni ndoto za ajabu ajabu, au una uwezo wa kumsikia Mungu vizuri ukiwa nyumbani kwako. Lakini unapotoka nje ya nyumbani kwako ukaenda kulala mahali pengine, aina ya ndoto unazoziota ni tofauti kabisa. Aidha zinaweza zikawa ndoto mbaya mbaya, au zinaweza zikawa ndoto nzuri ambazo zinakupa usikivu vizuri. Mungu anakusemesha jambo litakalosababisha wewe ukasikia na ukatengeneza maono yanayoweza kusaidia kufanikiwa katika maisha yako. Ukisoma katika kile kitabu cha Danieli, hii inatuonyesha wazi kabisa, ni ushahidi. Uko ushahidi mwingi kwenye Biblia unaoonyesha kwamba watumishi wengi wakubwa ambao Mungu aliwatumia kwa viwango visivyo vya kawaida, wengi alikuwa anasubiria aseme nao kwenye vitanda vyao. Wengi alikuwa anasubiri aseme nao kwenye vitanda vyao. Ukifuatilia kuanzia Abrahamu, nenda kwa Abrahamu, njoo na watumishi wengine wengi ambao unawafahamu, wakina Elia, wakina Elisha, njoo na watumishi wengine wengi wakubwa ambao wamefanya mambo mengi duniani na makubwa ambayo mpaka leo tunayafahamu. Wengi Mungu alianza kuwasemesha, alikuwa anawasubiri wakati wanapokuwa wamelala kwenye vitanda vyao. Kwa hiyo huwezi kudharau kitanda ukakiona kama ni jambo la kawaida tu kwamba ni eneo ambalo tu ninalala alafu ninaamka. Nikakwambia kwa wastani mtu unapozaliwa maisha yako yote duniani, ukichukua miaka yako yote uliyoishi duniani, kama duniani kwa sasa una miaka 50, maana yake miaka 25 kwa wastani umeitumia kwenye kitanda. Miaka 25 umeitumia kwenye kitanda.
na miaka 25 mingine umeitumia ukiwa kwenye hali ya kawaida. Sasa huwezi kudharau eneo ambalo unaweza ukatumia nusu ya maisha yako alafu ukaliona ni eneo la kawaida tu. Lazima ujue shetani anakuwa na mkakati nalo anapokutafuta. Kwa shetani anapokutafuta huwa hakutafuti tu na kukupata mahali popote, ni lazima afanye timing. Lazima afanye timing. Kuna mazingira ukiwepo shetani hawezi kukudhuru kwenye maisha yako. Lakini kuna mazingira ukiwepo ni rahisi shetani kukupata kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo atakachosubiri ni timing, kwamba okay, mwache saizi mchana anajidai mjanja, mwache tu saizi yuko kanisani anaomba, lakini hebu tusubiri timing atakapokuwa amelala. Sio kwa sababu ukilala Mungu anakuwa hayupo. Sio kwa sababu unatakiwa uombe mpaka asubuhi ukeshe kuomba. Mazingira unayoyatengeneza unapoenda kwenye kitanda chako, hili ni jambo la msingi sana ambalo linaweza likasababisha uwe salama au uharibikiwe maisha yako. Mmoja wa watumishi ambao Mungu aliwatumia na alisema nao wakiwa vitandani mwao, hebu tusome kwanza kabisa, tusome mtu mmoja kwenye Biblia ambaye Mungu Daniel alimtumia, lakini pia na Daniel alitumiwa na Mungu kutumia njia hiyo hiyo. Huyu mtu Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto akiwa kwenye kitanda chake, na Daniel na yeye alimsikiliza Mungu, alisema naye kwa njia ya ndoto akiwa kwenye kitanda. Kwa hiyo unaona wazi kabisa hili ni eneo maalum ambalo Mungu alilitumia kuleta hili jambo, lakini pia kulitatua hili jambo alitumia kitanda. Kwa hiyo kitanda kinaweza kikawa ni mazingira mazuri au mabaya ya Mungu kukusemesha na kukupa maono, au shetani kukuletea maono yake yatakayokuchelewesha kule unakoenda. Danieli 2 mstari wa 29. Danieli 2 mstari wa 29. Alafu Danieli 4 ule mstari wa 5. Danieli 2 ule mstari wa 29 anasema, haya ni maneno ya Daniel, anasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako. Angalia hayo maneno, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na anaeleza position, wapi alipokuwa anawaza haya mawazo, wapi alipokuwa anawaza haya mawazo. Hasemi ulipokuwa ofisini kwako ulipokuwa unawaza haya mawazo, anasema mawazo haya yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwako, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwako. Hii ni tafsiri ambayo Daniel anamletea mfalme baada ya mfalme kulala na kuota ndoto. Alafu akawapa kazi wale waganga wake na kuwaambia, mniambie ile ndoto niliyoota na tafsiri ya ndoto ambayo nimeiota, msipofanya hivyo mtakufa. Daniel akaomba muda, akaenda kumuuliza Mungu. Alipokuwa akimuuliza Mungu, Mungu alimtokea Danieli na yeye akiwa amelala kwenye kitanda chake. Mungu alisubiri Danieli atakapoenda kwenye kitanda ndipo aseme naye. Sasa fikiri kwa mfano, mazingira ya kitanda cha Danieli yangekuwa yamekamatwa na mamlaka nyingine. Maana yake Mungu isingekuwa rahisi kusema na Danieli, angetaka kusema naye kwa wakati huu. Ndio maana nimekuambia jana, Mungu amekuwa akisema na watu wengi, lakini mara nyingi sana hatumtengenezei Mungu mazingira mazuri ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira mengine unayokuwepo sio conducive, hayamvutii Mungu anapotaka kusema na wewe jambo, anapotaka kukupa maono kwa habari ya maisha yako, anapotaka kukusemesha kwa habari ya huduma na utumishi wako. Kuna wakati anasubiri tu, kama ambavyo kwenye tukipata muda tutasoma Ayubu anachosema. Anasema Mungu anaweza akasema na mtu mara moja, mara mbili na mara tatu. Anasema kama mtu huyo hayatii hayo mambo ndani yake, hapokei, haelewi kitu ambacho Mungu anasema, anasema ndipo Mungu anamsubiri sana anapokuwa amelala kitandani kwake. Anakuja anasema naye kwa njia ya ndoto. Na kama huyu mtu hataweka umakini kwenye lile ambalo Mungu anasema na yeye, Mungu ana uwezo wa kuachilia adhabu. Soma tena Danieli 4 ule mstari wa 5. Anasema, nikaota ndoto iliyonitia hofu. Hii ni ndoto ya pili. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, Na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Bado baadaye tena akatafutwa Daniel kwamba ise kuna kijana mmoja yuko kwenye ufalme wako huu. Mfalme aliyepita aliwahi kuota ndoto, huyu kijana alimpa tafsiri. Akaenda tena akaitwa Daniel, akaoteshwa tena ndoto ambayo Mungu akasema naye kwa njia ya ndoto akiwa kitandani pake. Ngoja nikwambie jambo. Inategemea sana kitanda unacholala kina mazingira gani. Je, kinamruhusu zaidi Mungu kusema na wewe au kinamruhusu zaidi shetani kusema na wewe? Ndio maana kuna mazingira mengine usipoyajua na ukaanza kuyakamata mapema na kuachilia damu ya Yesu, shetani ana uwezo wa kuyatime, na akiyatime hayo maeneo atayatumia kukutesa kwa kiwango ambacho huwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili ni eneo ambalo Mungu amekuwa akisema na watu wengi, amekuwa akiwaonyesha mambo mengi, akisema nao vitu vingi, lakini pia shetani amekuwa akileta maono mengi ambayo wengine yanawatia hofu, ambayo wengine yanawapoteza. Wakati mwingine watu wamegombana kwa sababu ya ndoto. Tumeona mahali pengine mke na mume wameishi miaka mingi, wamezaa mtoto wao wa kwanza na miaka 35, sijui 40 anaenda, mtoto wao wa kwanza. Alafu mke na mume wa baadaye wamefarakana, mke anaona mume wake anamroga. Na unamuuliza, unajuaje kwamba mume wako anakuroga? Anasema nimeota kwenye ndoto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimeota wapi? Kwenye ndoto. Lakini pia tumekutana mazingira mengine, mtu anaambiwa mchawi kwa sababu watu wengi wakiwa wamelala usiku, wanapokabwa, wanapofanyiwa vibaya, wanamuona kwenye ndoto zao, wanamuona kwenye maono yao. Na huyo mtu analalamika kweli kweli. Yule mama analalamika, anasema, mtumishi, mimi sio mchawi, labda kama natumika pasipo mimi mwenyewe kujua, ila wanasema wananiona. Nimekaa na yule mama nazungumza naye, ananiambia, mtumishi, mimi sio mchawi. Nikamwambia, mama, ni kweli, hata mimi mwenyewe ninaona wewe sio mchawi. Sasa kwa nini watu wanakuona? Na ninaamini hawa watu wanachokiona hawasemi uongo. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: kitanda chako kinatengeneza mazingira, mchawi yoyote akitaka kwenda kuroga ajifiche, ana uwezo wa kutumia sura yako. Kwa sababu wachawi wanaweza wakafanya hilo jambo ili asijulikane anaenda kwa mtu anayemfahamu wa karibu na yeye, rafiki yake wa karibu, ili asijue, ana uwezo wa kwenda kuchukua sura ya mtu mwingine akaitumia, ukaonekana wewe unafanya kitu kibaya wakati hata hilo jambo hujawahi kulifanya. Sasa haya mambo ili uwe salama na usione kwamba hili jambo haliwezekani, hili jambo linawezekana. Ninakusemea hili jambo kwa sababu mimi Mungu amenipa neema, ni mwalimu, lakini pia moja kati ya maombi ambayo huduma ambazo tunashughulika nazo ni huduma za kufunguliwa. Kwa hiyo haya mambo ndio tunaoshughulika nayo usiku na mchana. Kwa ninapopata neema ya kusema na wewe, Roho Mtakatifu ananisukuma waambie watu wangu wajue ili wasiteseke kwenye maisha yao. Sasa yule mama kijiji kizima kinajua ni mchawi, hakuna mtu anayemkubali. Hata akiweka bidhaa yake hawezi kuuza. Na ni mtu wa kanisani, ni mwana maombi mzuri, ananena na kwa lugha, ana nguvu za Mungu ziko ndani yake. Na swali aliloniuliza, mtumishi, kama we mwenyewe umethibitisha mimi sio mchawi, wanawezaje basi kutumia sura yangu mimi ambaye nimeokoka? Inawezekanaje hilo jambo wakalifanya? Nikasema ndiyo, mazingira ya kitanda chako yanaweza yakavutia mamlaka nyingine kuja kufanya chochote wanachotaka kukifanya. Pamoja na kwamba umeokoka, wanaweza wasikudhuru kwa lolote lile, lakini mazingira ya kitanda kama yanawaruhusu, wanaweza wakatumia chochote kilicho cha kwako, wakakufarakanisha na familia yako, wakakufarakanisha na ndugu zako, wakakufarakanisha na watu wa karibu na wewe kwa kutumia sura yako. Kwa hiyo lazima ujifunze kuachilia damu ya Yesu ili uwe salama kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, kitanda kina uwezo wa kuamliwa kumtesa mtu. Kina uwezo wa kuamliwa katika ulimwengu wa roho kumtesa mtu. Sasa hili inawezekana na wewe umewahi kukutana nalo wakati fulani kwenye maisha yako. Kitanda ni madhabahu. Na kama kitanda ni madhabahu, inaweza ikasemeshwa. Inaweza ikasemeshwa ifanye kitu fulani kwa kila mtu anayelala kwenye hicho kitanda. Kwa hiyo unapoenda kulala kwenye kitanda chako ni mateso tu usiku kucha. Ndio maana kuna watu wengine hawalali usingizi vizuri. Ameokoka, ana nguvu za Mungu ndani yake, Lakini ikifika saa usiku kulala hawezi kulala. Anaona mang'amung'amu yasiyo ya kawaida. Lakini mwingine akienda tu kulala kwenye kitanda chake, ikifika usiku kuna aina ya mateso au aina ya ugonjwa unaoanza kumsumbua ikifika usiku muda fulani. Akiwa ameamka mzima tu. Lakini akienda tu kulala usiku kuna aina ya mateso, kuna aina ya magonjwa. Mwingine analalamika mguu, mwingine analalamika tumbo, mwingine analalamika mgongo, mwingine analalamika mguu. Anapoenda tu kulala, ili jambo linatokea baada ya muda fulani, ikifika muda fulani anaanza kuteseka. Akiamka mchana ni mzima, huwezi kuamini kwamba huyu mtu anakuwa mgonjwa. Lakini akienda tu kulala kwenye kitanda chake, ghafla anaanza kusweti, homa inakuwa juu, jasho linamtiririka kwa kiwango kisicho cha kawaida, hata yeye haelewi. Anaomba, anakemea hayo maroho, lakini bado shida inakuwa pale pale. Maana yake katika ulimwengu wa roho kitanda kinaweza kikaamriwa kwamba huyu mtu anayelala kwenye hiki kitanda hakikisha kwamba hawi na utulivu, hawi na amani. Ndio maana tuliposoma jana kwenye Biblia kuna mstari unasema, tulieni vitandani mwenu, furahini, mfurahie Bwana. Wapi? Vitandani mwenu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapolala kwenye vitanda vyao hawawezi kumfurahia Mungu. Na sio kwa sababu hawapendi, lakini kwa sababu kitanda chake kimeamliwa kwamba ise, hakikisha kwamba huyu mtu unasababisha mateso kwenye maisha yake. Andika hii mistari, Ayubu 33 mstari wa 19. Ayubu 33 mstari wa 19. Andika Ayubu 7 ule mstari wa 13. Kwa vile vitu ambavyo unavionaona, vitu vinavyotembea tembea mwilini, mandoto wakati mwingine ya ajabu ajabu ambayo unayaota, wakati mwingine ni kwa sababu tu kitanda chako kimekamatwa na kinatumika kwa namna moja au namna nyingine kukutesa na kukuletea mateso wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana utaelewa kwa wale ambao wanasafiri safiri, unaenda kwa ndugu, unaenda wapi, utaelewa kitu ambacho ninasema. Unalala kwenye kitanda, kuna kitanda ukilala huwezi kulala usingizi. Mandoto utakayoyaota hapo ni siri yako mwenyewe. Haleluya. Au wakati mwingine sio tu ukiwa umesafiri, nyumbani kwako wewe mwenyewe. Tulikuwa mahali fulani nikakutana na dada mmoja akasema yeye hana amani anapoingia nyumbani kwake. Yaani akiingia nyumbani kwake ni nyumba ambayo ameijenga yeye mwenyewe, lakini akiingia nyumbani mwake amani hana. Ndivyo ilivyo wakati mwingine. Unaweza ukawa na mke wako au mume wako nyumbani, akiwa kazini anakuwa na furaha na amani, lakini akija tu nyumbani hana amani, hajisikii vizuri. Na sio kwa sababu wewe hakupendi, anakupenda, lakini akiingia tu nyumbani ghafla anaanza sijisikii vizuri. Ndio maana wakati mwingine kunakuwa na magomvi yasiyokuwa na sababu nyumbani, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu. Kunakuwa na magomvi yasiyokuwa na sababu, hata uelewi chanzo cha ugomvi ni nini, uelewi ni nini. Inawezekana kitanda kimeamriwa namna hiyo kwamba hakikisha kwamba hawa watu hawana amani. Ndio maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Nilisema anaposema malazi yawe safi alikuwa hamaanishi tu kwamba ufagie tu peke yake. Maana yake lazima utengeneze mazingira ya Roho Mtakatifu kutawala kwenye kitanda chako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utukufu wa Mungu kutawala kwenye kitanda chako ili shetani asipate nafasi ya kufanya anachotaka kufanya. Mara mavitu yanatembea mwilini. Sasa kuna vitu vinanitembea mwilini ninapokuwa nimelala usiku, kuna vitu ninavisikia vinatembea mwilini. Sasa nikawaambia, nikasema unataka kutengeneza ndoa yako pia, jifunze. Wewe una nafasi. Kumbuka una mume ambaye anakusumbua, lakini maisha yake, nusu ya maisha yake anayatumia kwenye kitanda ambacho wewe na yeye mnalala pamoja. Maana yake una uwezo wa kufanya chochote kwenye hilo eneo. Nitakuonyesha maandiko uone kwamba kitanda kinaweza kikafanyiwa mambo, yani mtu akalalia tu kitanda mara moja na hapo hapo akadhurika maisha yake, mapepo na manguvu ya giza, na maisha yake yakaharibika na uchumi wake ukaharibika mara moja tu kwa kugusa kile kitanda. Na nimekutana na vitu vya namna hiyo, tunaomba mapepo yakalipuka. Alienda mahali fulani, alilala kwenye kile kitanda, na sisi tulikuwa tumeweka mtego kwenye kile kitanda ili atakapolala tuharibu kazi zake. Ndio maana leo kila anachokifanya hakifanikiwi. Na ni kweli, kila analofanya halifanikiwi. Hajatenda dhambi yoyote, lakini kwa sababu hakujua kuachilia damu ya Yesu kwenye kitanda ili atengeneze mazingira ya kutokumruhusu shetani kwenye hilo eneo. Kwa hiyo una uwezo, kwa sababu inawezekana wewe ni wa kwanza kwenda kitandani kwako au hata ni wa mwisho kitandani kwako.
Wakati wote una muda wa kwenda kitandani kwako. Inawezekana mume wako mambo yako hayaendi vizuri, na inawezekana hakuelewi wala hakuamini. Huna haja ya kuanza kuhangaika sana. Jifunze, akitoka nenda kwenye kitanda, achilia damu ya Yesu kwenye kitanda. Damu ya Yesu, alafu unaisemesha, unasema damu ya Yesu, nataka unene mema kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu damu ya Yesu ina uwezo wa kunena yale ambayo wewe huwezi kuyanena. Alafu utashangaa anakuja analala kwenye kitanda, mara ghafla amebadilika. Hujatumia nguvu kubwa. Huwezi kumvuta kwenda kanisani, hawezi kukubali. Ukimwambia twende kwenye maombi, hawezi kukubali, si ndio? Ukimwambia tuamke usiku tuombe, hawezi kukubali. Wala uhitaji kupata shida. Ana eneo ambalo analala. Una uwezo wa kulisemesha hilo eneo kama wachawi wanavyoweza kusemesha. Ndio maana mtu wa namna hiyo anapotoka, anapoenda nyumbani kwa kahaba, akilala tu kwenye kitanda cha huyo kahaba, hawezi kuacha kutaka kwenda kulala huko tena, kwa sababu wanajua nini cha kufanya. Sijui kama umewahi kukutana na kahaba ambaye anakamata waume za watu kwa kutumia nguvu za giza. Atajitahidi kweli kweli huyu mwanaume asiende naye guest house, atajitahidi kweli kweli aende naye nyumbani kwake. Kitendo tu cha kulala kwenye kitanda chake tayari ameshamnasa. Hatakubali tena kukiachia hicho kitanda. Akija nyumbani anaona kama vile amelala sijui kwenye mawe, anatamani arudi kwenye kile kitanda cha kahaba. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, yule mwanamke anapomwambia kijana mpumbavu, anamwambia kitanda nimekitandika, nimekiweka vizuri, nimeweka 1, 2, 3. Anaeleza uzuri wa kitanda jinsi kilivyo. Anasema njoo tule raha mpaka mume wangu atakaporudi. Anasema kwa kujinga wa huyo kijana atakamatwa kwa ubembelezi wa huyo mwanamke kama kondoo anayepelekwa machinjoni. Kitendo cha kukubali kulala, kukaa kwenye kitanda cha huyo mwanamke, kwa sababu ana uwezo wa kunuiza. Nilikwambia jana, ninasema kitu ambacho ninakijua, kwa sababu kuna mahali tuliwahi kuombea mwanamke mmoja akafunguliwa na mapepo yakapiga kelele kwamba sisi tunaharibu ndoa za watu. Tulipokaa na kuanza kumuuliza baadaye, baada ya kufunguliwa, anasema ndio, mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji. Nilipoenda kwa mganga wa kienyeji akanipa vitu viwili, akanipa dawa nyingine, akaniambia uwe unaogea, alafu kuna nyingine akaniambia weka kwenye mashuka. Unapotandika shuka lako, kama una mwanaume anakuja, weka kwenye hilo shuka. Ukiweka kwenye hilo shuka, yule mwanaume atakapokuja tu kukaa. Kwa hiyo kutakuwa na vitu viwili. Ile dawa uliyoogea wewe itamfanya avutike na wewe, tunaenda sawa sawa. Lakini ile ya kwenye kitanda utamfanya avutike na kitanda chako wakati wote, atamani kuja nyumbani kwako. Sasa unamuokoaje mtu wa namna hiyo? Amekamatwa na mtu, amekamatwa na kitanda cha mtu. Sio rahisi. Lazima ushughulike na kitanda chake anacholala nyumbani, kiwe na nguvu zaidi kuliko kitanda cha kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajaribu kunielewa Mkristo mwenzangu? Najaribu kukusemesha haya mambo, ni mambo ya kawaida sana, lakini natamani haya mambo ya kuingia kwenye akili, kwa sababu ndiyo mambo ambayo yanawatesa na kuwasumbua watoto wa Mungu kuliko kawaida. Na ndio maana Roho Mtakatifu akatuambia wasemeshe watu wangu, kwa sababu haya mambo wanayatesa na wanaingia kwenye mitego hii pasipo kujua. Na shetani anatumia ule udhaifu wetu wa kutokujua kutukamata na kututesa kwenye maisha yetu, tusifanikiwe, tusifike mahali tunapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini pia kitanda kinaweza kikafanyika kuwa mlango. Kinaweza kikafanyika kuwa mlango wa malango ya kuzimu. Kitanda kinaweza kufanyika kuwa mlango wa malango ya kuzimu. Nilikuwa naishi wakati fulani eneo fulani la Sai. Sasa kuna binti akawa anakuja, yeye amepewa uwezo, hajaokoka wala nini, ila tu ana uwezo ndani yake fulani fulani. Sawa, unaelewa nikisema uwezo eh? Sio lazima awe ameokoka, tunaenda sawa eh? Yeye alikuwa na uwezo wa kuona wachawi, yani mchawi akija anaweza kumuona. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo alikuwa anateseka kwenye ile nyumba, na alikuwa ni msichana wa kazi, moja ya vitu alivyokuwa anateseka navyo kwenye ile nyumba ni kwamba usiku tu akilala alikuwa anaona kuna viumbe vya ajabu ajabu vinatokea kutoka kwenye kitanda chake. Anaona kama vile kuna kamlango kanafunguka, alafu kuna viumbe vya ajabu ajabu vinatokea kwenye kile kitanda. Baadaye tulipokuja kukaa kwenye maombi kuomba na kumuuliza Mungu, tukagundua kwamba kile kitanda kilikuwa kimewekwa wakfu, ni mlango unaotumika na malango ya kuzimu. Sasa mambo mengine kuyaona na kuyaelewa ni vigumu sana, ila likikutokea ndio unaweza ukajua kwamba hili jambo kumbe linawezekana.
Kusikia hadithi kwa mtu namna hii, unaweza kuona kama vile hivi jambo linawezekanaje hili, lakini ni jambo halisi kabisa na yanawatokea watu sana kuliko kawaida. Haleluya, haleluya. Kwa kitanda chako kikiwekwa namna hiyo, kikikamatwa kwa staili ya namna hiyo, utapata shida sana kwenye maisha. Lolote utakalolipanga litaharibika. Lolote utakalolipanga kabla hujaenda kulifanya, ibilisi atajua, ataliharibu kabla hujaenda kulifanya. Ukipanga kwamba kesho ninaenda kufanya kazi fulani, umepanga ukiwa kitandani kwako, unaloliwaza zuri kwenda kulifanya, kabla hujaenda shetani ameshatangulia mbele, ameshaenda kukuharibia. Kwa lazima ujue kwamba lazima kitanda chako kiwe ajenti wako wa kwanza kukusaidia. Unakitakasa kitanda chako ili unapoanza siku ya pili, siku yako ya pili uanze kwa ushindi, kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliokuwa juu ya kitanda ulichokuwa umelala. Okay, soma na mimi kile kitabu cha Ezekiel 32 ule mstari wa 25, Biblia inasema. Ezekiel 32 ule mstari wa 25. Ninazungumza na wewe taratibu kabisa, nataka unielewe. Siongei hapa kwa kuhamasisha, sijui kwa sauti kubwa, kwa msisimko. Naongea na wewe kwa sauti ya kawaida kabisa, kwa ili unielewe kitu ambacho ninakifanya, ninakisema, ili uanze kukifanyia kazi, uone kinaleta matokeo pia chanya kwenye maisha yako. Ezekiel 32 mstari wa 25 anasema, wamemwekea kitanda kati ya hao waliouawa. Narudia tena, wamemwekea kitanda kati ya hao waliouawa. Tafsiri moja ya Kiingereza inasema kitanda chake wamekiweka katikati ya wafu. Tunaenda sawa? Wamekiweka kitanda chake katikati ya wafu. Nani aliyemwekea kitanda katikati ya wafu? Nani aliyemwekea kitanda katikati ya waliouawa? Pamoja na watu wake wote, jamii. Yeye pamoja na watu wake, vitanda vyao vimewekwa katikati ya watu waliokufa. Ndio maana nilikwambia toka siku ya kwanza, usipojifunza kufanyia kazi kitanda chako, mara nyingi utakuwa unajiona wakati mwingine unaota ndoto umelala kama vile umelala na mtu mwingine pembeni. Nafikiri jambo wengi linawatokeaga sana. Kuna wakati unalala alafu unahisi kama vile kuna mtu amelala pembeni yako, umelala karibu naye, alafu uelewi huyo mtu ni nani na lengo lake ni nini. Wakati mwingine hafanyi chochote kibaya, ila tu amelala karibu na wewe. Amekubana, amekuminya, amekukandamiza, amelala karibu na wewe. Anasema na jamii yake wote na watu wake wote, maana yake na watu wa nyumbani mwako na watoto wako, vitanda vyenu vinaweza vikawekwa katikati ya wafu. Na vikiwekwa katikati ya wafu, maana yake ni mlango. Ni mlango ambao milango ya kuzimu ina uwezo wa kuitumia inapotaka kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa sababu wengi wanafahamu kwamba ulimwengu wa roho huwa wanakujaga kujaga tu. Ulimwengu wa roho huwa hawaji tu mpaka wao wamepata mlango unaoweza kuwasaidia kuja. Lazima wapate mlango. Hawapitii ovyo ovyo, wana milango yao. Na moja ya maeneo niliyokuambia ni hiyo. Ndio maana wachawi, kwa wale wanaofahamu wachawi, mara nyingi sana wachawi vifaa vyao vya kurukia na nini huwa wanaviweka chini ya kitanda. Fisi wao wanaowapanda wanaweka chini ya kitanda. Nyungo zao wanazorukia na mahirizi wanayorukia wanaweka chini ya kitanda. Kwa nini anaweka chini ya kitanda? Kwa nini asiweke chini ya meza? Na hata mwingine ukienda kuinama kule huwezi kuona, ila yeye anajua kwamba nimeweka pale. Tumewahi kukutana na jambo la namna hiyo. Kuna wakati tulikuwa eneo fulani Mpanda, tukakutana na mama akaniambia, akasema, mtumishi, ninaomba twende, kuna vitu nimeviweka nyumbani kwangu, ninaomba uende ukavione. Tulipoenda nyumbani ananiambia kuna kingine kile pale, ameinama uvunguni, kuna kingine kile pale, kuna kingine kile pale, alafu ninainama mimi sivioni, lakini vipo. Haleluya. Nikauliza swali, kwa nini unaviweka uvunguni? Kwa nini usiweke sehemu nyingine? Anasema huo ndio utaratibu wetu.
Siwezi kuweka mahali pengine. Nikiweka mahali pengine nitashindwa, vitashindwa kufanya kazi. Lazima niviweke wapi? Chini ya nini? Kwa nini anaweka chini ya kitanda? Haleluya. Utaelewa taratibu. Utaelewa taratibu. Sikwambia haya mambo ili yakupe hofu, yakupe woga. Nakwambia haya mambo ya kuongezea ujasiri, uweze kumzuia shetani kila eneo. Kwa sababu unamzuia shetani sana juu yako. Unamzuia sana shetani mwilini mwako. Lakini kuna maeneo unayasahau kumzuia shetani kwenye hayo, na anaweza akayatumia vizuri akaharibu maisha yako. Anasema mwekee kitanda kati ya hao waliouawa pamoja na watu wake wote jamii, makaburi yake yamzunguka. Umeona hilo neno? Unaona hilo neno? Unakumbuka jana nilikwambia, nilisema kuna mtoto tulikuwa tunamuombea ambaye alifundishwa uchawi. Mama yake sio mchawi, baba yake sio mchawi. Baba yake ni mzee wa kanisa, mama yake ni kiongozi wa kina mama, tena yuko vizuri kwenye maombi. Kukiwa na semina yeye ndio mwanakamati wa maombi. Lakini mtoto wao ni mchawi. Ameshajifunza, ameshakomaa kabisa, ni mchawi. Na amewaharibu kuliko unavyofikiri. Ameharibu, wamefuga na kuku, wamekula na kuku. Mtoto anaeleza, anasema mimi ndio nilikulaga wale kuku wote. Alafu anasema kweli tulifugaga kuku, tukaamka asubuhi tukakuta wamekatwa katwa shingo karibu kuku 200. Anasema mimi ndio tulikula na wenzangu, maana tulikosa mtu tukaamua kula kuku. Alinituma wakati mwingine nije nikuchukue mama ili nikupeleke tukafanye kitu fulani, ilishindikana. Kwa hiyo baadaye wakaja wakapiga ng'ombe. Kweli alikuwa na ng'ombe, ng'ombe wake akafa. Akaamka asubuhi tu ng'ombe amekufa. Baba, siku moja ilikuwa hivi, tulikuchukua nikakupeleka mahali fulani, tukakukalia kiti, tukalukaluka juu yako, tukafanya hivi. Baba anasikiliza, huyu mtoto ndo amenifanyia mimi hivyo? Mbona sijawahi kuona kujua kwamba ana tabia za namna hii? Amefundishwaje? Amepata wapi? Alafu mama analia, mtoto anasema mama analia. Yaani huku kwetu sisi hatunaga habari kama hizo. Huku kwetu sisi uchawi haupo, haupo. Labda kwa baba yake kama upo, baba anasema gwe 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 kumitu huku kukajikajako huku sasa mindu boy. Kwa kila mtu anakataa, lakini mtoto anayo. Ameipata wapi? Tunakaa naye tunamuuliza, anasema nilipokuwa ninalala kwenye kitanda, baada ya muda kile kitanda kilikuwa kinageuka kuwa jeneza. Kwa nilikuwa ninajikuta nimelala kwenye jeneza. Baada ya muda lile jeneza linakuja linafunguliwa, ninatolewa, ninaanza kufundishwa. Na akaanza kutueleza alivyoanza kufundishwa kwamba alikuwa anarushwa juu, alafu anaachiwa anaanguka chini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema anarushwa karibu mara 7, ndipo walipokuwa anafundishwa na grupu la watoto wenzake. Anataja na mtoto wa fulani tulikuwa wote, na mtoto wa fulani tulikuwa wote. Anasema na fulani tulikuwa naye lakini alishindwa. Aliposhindwa lile zoezi wakampiga. Mtoto yule anaumwa mpaka leo. Haleluya. Wazazi wao hawajui. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya mambo yote tukisema uanze kuomba, sijui wachawi wanaokamata watoto wangu, sijui wachawi wanaokamata miguu yangu, utapata shida. Wakati mwingine wewe nenda tuachilia damu ya Yesu kwenye kitanda. Unakuwa umefanya mambo mengi ndani ya jambo, alafu utaelewa kwamba Ukristo sio kazi ngumu, wala sio mateso kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na hiki. Hapana. Damu ya Yesu ina uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi, ina uwezo wa kunena mema, na kama ina uwezo wa kunena, manake ina uwezo wa kuona yale ambayo wewe huwezi kuyaona. Anasema wakawa anawarusha, akimrusha juu namna hii, akiangukia mara 7, wanawarusha mara 7, akiangukia mara zote, akiangukia uso, sawa? Wanasema huyo hafai. Wakimrusha hizo mara 7, at least mara moja akianguka akaangukia mgongo, wanasema huyo anafaa, wanamtenga, wanamweka pembeni. Yule aliyeshindikana wakampiga kiasi kwamba hawafai, wakampiga, alafu hawana namna wanaweza wakamtumia, wala yeye hana namna anaweza akaeleza kile kitu ambacho kimetokea, maana wamempiga, wamemfunga na kinywa, hata hawezi kuongea. Nakwambia ule ukweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Wakati fulani baba yake akanipigia simu, mtumishi, mtoto wangu hali yake mbaya, ninakuomba uje uombe hivi saizi. Nikasema sawa, hebu ngoja tuweke utaratibu kesho, maana nilikuwa mbali wakati huo. Akanipigia simu jioni tena, hivi saizi tunampeleka hospitalini. Nikasema haina shida mtumishi, tutafanya utaratibu ili tuje tufanye maombi.
Baada ya muda akanipigia simu, tumefika hospitalini, amekufa. Sasa sikumwambia kwamba unajua mtoto wako, kuna mtoto wa jirani yako pale walikuwa wote amepigwa kwa sababu 1, 2, 3. Sikumwambia, ni kumuongezea tu nini, si ndio? Lakini sasa ni muhimu akajifunza na akasikiliza mafundisho. Ndio maana Jumapili nilikuwa nasisitiza kwamba njoo, kwa sababu nina kitu cha kusema na wewe muhimu. Unajua, unaweza ukajiona kwamba uko busy, una mambo mengi, unaenda kutafuta hela. Haya mambo usipoyajua, hela zako haziwezi kukusaidia. Siku utakapokamatwa kwenye kona, utakapokuwa unakemea alafu uelewi chanzo cha matatizo yako yametoka wapi na hayaondoki, hapo ndipo utakapojua umuhimu wakati mwingine wa kuhudhuria kwenye semina kama hizi, ili zikusaidie kupata maarifa na kujua. Sijakuita kwenye semina hii ili nije tu nikuombee. Unanielewa Mkristo mwenzangu? Sijakuita ili nije nikuombee, nimekuita ili nikupe maarifa, maana Biblia inasema wataijua kweli na hiyo kweli itawaweka. Kwani wangapi hapa mlijua kitanda ni madhabahu? Wangapi mlijua? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu amelileta kwa wakati. Inawezekana ameona kilio chako, ndio maana ameamua kuleta jibu. Na inawezekana hajaleta kwa ajili ya watu wengi. Ameona mateso yako. Unapolia, Bwana Yesu nisaidie, nateseka, sielewi, kila mipango ninayopanga inaharibika, kila kazi ninayofanya inaharibika, watoto wangu akili darasani hawana, walikuwa na akili lakini hawana akili tena darasani. Roho Mtakatifu nisaidie. Anakuambia haina shida, nitakuletea jibu. Alafu analeta semina namna hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Ndio maana nilikuambia nikasema, kama ningekuwa nachagua kwamba naenda wapi, nisingeamua kuja hapa. Sijui unaelewa kitu ninasema. Maana yake tunasikiliza Roho Mtakatifu anatuambia sasa ni pale, peleka kitu fulani kwa ajili ya mtu wangu. Na huyo mtu akikipata hicho kitu ni mtu hatari kuliko kawaida. Na shetani asingefurahi upate vitu vya namna hii, kwa sababu atakupatia wapi ukishajua kumbana kwenye maeneo yote hayo? Atakupata wapi? Rohoni kwako umejaa Roho Mtakatifu. Ukirudi nyumbani kwako utukufu wa Mungu umejaa kuanzia sebuleni hadi kwenye chumba chako. Atakupata wapi? Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Angalia, Mungu alipokuwa analeta mapigo kwa Farao, pigo mojawapo alilolipeleka kwa Farao ni vyura. Ukisoma maandiko, Biblia inasema Mungu akawaamuru vyura waingie kwenye nyumba zao. Alafu alipowaambia waingie kwenye nyumba zao, akawaelekeza na maeneo ya kwenda kugusa. Akawaambia waende wakapande kwenye vitanda vyao pamoja na wafanyakazi wao. Kwa nini Mungu aliamuru vyura akawaambia kapande kwenye vitanda vyao? Kwa nini? Na kwa kawaida chura anayerukaruka singemuona anarukaruka chini, si ndio? Lakini Mungu akawapa maelekezo, akawaambia ingieni nyumbani mwao, mkiingia kwenye nyumba zao pitiliza chumbani. Ukifika chumbani usikae popote, panda kwenye kitanda. Alafu akawapa agizo lingine, ukitoka kwenye kitanda nenda kwenye vyombo vyao vya kukandia. Tafsiri yake nini? Nenda kwenye kazi zao za uchumi kutokea kwenye kitanda. Kwa hiyo kazi nyingi za uchumi za watu zinaharibika wanapokuwa wamelala kwenye vitanda vyao. Shetani anajua wewe ni mfanyabiashara, anajua kesho neema ambayo Mungu amekuwekea, anajua imani ulio nayo kwamba kwa imani kesho nitauza, kwa imani biashara yangu itasimama, kwa imani biashara yangu itasimama. I say, akiona kitanda chako kinamruhusu kufanya anachotaka kufanya, anaharibu kila kitu kwenye kitanda chako. Asubuhi kesho unaenda kuishi kulingana na alivyoamua yeye kwenye kitanda chako. Ndio maana nilikusomea maandiko kwa wale wanaokumbuka. Anasema yale wanayoyatafakari vitandani mwao ndio wanaoenda kuyatenda wanapoamka. Sio kwa sababu wanapenda. Iko nguvu inayowalazimisha, maana limetoka kitandani, halijatoka pengine. Limetoka wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika hilo jambo la mwisho, katika hilo eneo la kitanda, jambo la mwisho, kitanda kina uwezo wa kunajisiwa na yoyote anayegusa hicho kitanda akabeba ule unajisi. Sasa hiki hakina tofauti sana na kiti. Hili eneo halina tofauti sana na kiti. Nitakupa kwa mifano ili uweze kunielewa kitu ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha kwa mifano. Tulikuwa na semina mahali fulani. Sasa mnaanza, mnakuwa na ile ibada ya asubuhi, si ndio?
alafu ibada ya baada ya asubuhi, alafu mnarudi kwenye semina. Sasa ile tumetoka kule ndani, tumetoka kanisani, tumeenda mahali fulani ambapo walipachagua kwenye nyumba ya mpendwa mmoja, walipopachagua tukaenda tukakaa. Unajua, nilipokaa kwenye kile kiti, ghafla nikaanza kushangaa nguvu zinaisha ndani yangu. Sasa mtumishi wa Mungu anaelewa nguvu zinapopungua ndani, unajua, si ndio eh? Nguvu zinaisha. Nimesimama madhabahuni, ni mchovu, sina kitu, najitahidi tu. Yaani mpaka mwenyewe namaliza ile madhabahu nilio nao, na wauliza, hivi leo madhabahu ilikuwaje? Hebu niambie ilikuwaje, usinifiche, niambie ukweli. Maana nimeshanyonywa, hamna hata kitu kilichobaki. Sasa basi mtumishi, kulikuwa kuzuri, kulikuwa kuzuri. Sema asante Yesu. Basi tu kwa sababu Mungu aliamua, lakini nilinyonywa kila kitu. Baadaye nikaenda kumuuliza Roho Mtakatifu maana yake nini? Akaniambia iko siri kwenye kiti. Kiti kinaweza kikanajisiwa. Ukienda kukalia hicho kiti, ule unajisi una uwezo wa kuubeba. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja rafiki yangu. Walienda mahali kwenda kumuombea mtu nyumbani kwake. Akamsemesha mtumishi. Akamwambia, mkiingia kwenye nyumba ya huyo mtu msikae kwenye kiti, simameni. Msikae kwenye kiti. Alafu akawaambia wenzake, jamani, tukiingia humu ndani msikae kwenye kiti. Sasa unajua kuna watu wanajidai wana imani wamepitiliza hata Biblia, si ndio eh? Kuna mtu mmoja akaamua tu kukaa aonyeshe kwamba ana upako, haogopi chochote. Alipokaa tu kwenye kile kiti akaanguka hapo hapo, akafa hapo hapo. Alafu yule mtu akaanza kumwambia mchawi amemroga huyu mtu, alimuita ili aje amroge amweke kwenye duka lake, na kwa sababu alikuwa na kauwezo kidogo. Lakini mtumishi alijua siri kwamba huyu mtu Mungu alishamsemesha kwamba msikae kwenye kiti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliponifundisha jambo la namna hii, mimi popote pale ninapoenda, popote pale ninapoenda, narudia tena, popote pale ninapoenda, kitu cha kwanza, kama kuna kukaa, iwe ni kwenye daladala, iwe ni nyumbani kwa mtu, ni mpendwa mwenzangu, tunanena wote kwa lugha, kitu cha kwanza lazima niachilie damu ya Yesu kwenye kiti. Yaani kila siku, yaani hata hapa ninapokaa kwenye kiti hiki lazima niachilie damu ya Yesu. Sio kwa sababu hapa kuna watu siwaamini. Shetani yuko kazini usiku na mchana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kwa sababu yameshawahi kunikuta. Wanasema ukishagongwa na nyoka hata jani nikikugusa namna hii unaruka eh? Kwa mimi mwenyewe nimekuwa muoga popote pale ninapokwenda kaa, iwe ni kwenye daladala, iwe ni wapi, mtu amenipa lifti, jambo la kwanza lazima niseme damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Hivyo tu. Wala huna haja ya kusema maneno mengi, sijui kukemea. Wewe achilia tu damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko kawaida, kwa sababu uwezo wa Yesu Kristo uko kwenye damu yake. Unaposema kwa jina la Yesu, kinachoachiliwa ni lazima kiambatane na damu yake. Ndipo hicho kitu ambacho unakisema kinatokea. Kwa hiyo ukisema kwa damu ya Yesu, maana yake ndani yake pia kuna jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, ile Walawi 15 mstari wa 4, hii sheria ilikuwepo toka zamani. Walawi 15 ule mstari wa 4. Walawi 15 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Walawi 15 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, naomba nisome kama hujapata nisikilize. Walawi 15 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Anasema, kitanda chochote, kitanda chochote, kitanda chochote akilaliacho mwenye kisonono kitakuwa najis, na kitu chochote ambacho akiketia, akikalia, tunaenda sawa sawa, kitakuwa najis. Mtu yoyote, sasa angalia, mtu yoyote atakayekigusa kitanda chake huyo atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najis hata jioni. Kitanda tu cha kugusa kitanda ambacho amekaa mtu mwenye kisonono, Kilikuwa najisi. Sasa hii sheria ilikuwa mwilini. Sasa si unajua ile ilikuwa ni picha ya kile cha rohoni, si unafahamu? Si unafahamu mtu wa Mungu? Hii sheria ilikuwa ni picha ya kile kilichoko rohoni. Kitu halisi kiko rohoni. Na kwa sababu agano ambalo Mungu alikuwa anaagana na watu wake lilikuwa ni agano la mwilini. Na ndio maana mambo yake mengi Mungu alikuwa anayadhihirisha mwilini. Yalikuwa yanawataka wawe makini mwilini kuliko rohoni wakati mwingine. Kitendo cha kuwa safi mwilini walikuwa wanafanya roho zao wakati mwingine zinakuwa salama kwa kitendo tu cha kuwa makini kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine kiti kikikaliwa na mtu mbaya akakinajisi kile kiti, yoyote atakayekaa kwenye kile kiti kina shida. Aidha kitanda au kiti. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Nilipokuwa shule ninasoma, mimi hili jambo sikulijua. Hili jambo sikulijua. Baada ya muda, chumbani kwangu ambako nilikuwa nakaa, kwa sababu nilikuwa kiongozi, kwa nilikuwa na chumba changu. Chumbani kwangu ambako nilikuwa ninakaa, na kwa sababu tulikuwa vitasa akikuwepo na nini, kwa kulikuwa tu tunaegesha komeo na nini na vitu vingine. Unaacha, unaondoka, unaenda zako darasani. Unajua baada ya muda nikitandika kitanda changu vizuri, nitakuta tu pale pamevurugika, pamevurugika kuliko kawaida. Alafu kule chumbani kumechafuka. Sasa moja ya vitu ambavyo nilikuwa najiuliza, wakina nani wanaokuja kuingia na wanakuja kufanya nini? Baadaye nikakaa, nikakutana na mtu mmoja, ni rafiki yangu, ni mpendwa mwenzangu. Nikamuuliza, ametoka chumbani kwangu. Nikamuuliza, nikasema, ndugu, ulikuwa unafanya nini huko chumbani? Sasa, kwani wewe hujui? Nikasema sijui, kwani kuna nini? Anasema pana watu wote tu huwa wanaingia huku, wanakuja. Kwani wewe hujui kinachoendelea? Ina maana hiki kitu kinachoendelea wewe hujakifanya wewe. Sema acha utani mtumishi, usijishushe bwana, usijidai eti unajishusha kama vile hujui. Nikasema sijui chochote. Akaniambia hivi, watu hapa shuleni wamegundua, maana ni shule kubwa, mtu yoyote akiwa anaumwa, akija tu kwenye kitanda chako akikaa, akiinuka amepona ugonjwa wake. Mimi nilikuwa sijui. Sijui unaelewa kitu ninachokuambia? Ili ni kuonyesha hili jambo ufahamu. Mimi nilikuwa sifahamu. Wala nisianze kukudanganya hapa. Nilikuwa na miupako mingi hadi kitanda changu kilikuwa kinatoa. Sio kweli, mimi sikujua. Mimi nilikuwa naamka tu kama kawaida, naamka sijielewi nini kinachoendelea. Lakini kuna mtu akavumbua hilo jambo. Alipovumbua akawaambia mwenzake, naye akamwambia mwenzake. Kwa hiyo yoyote anayeumwa anapitiliza tu kitandani. Akikaa tu pale kitandani, tena wanasema upande wa kichwani kwangu. Sasa tukikaa tu upande wa kichwani kwako pale, tayari hivi mimi nimetoka kwa, nilikuwa naumwa kichwa mtumishi. Hivi kimeacha nimetoka pale yani mimi. Haleluya. Sasa swali nililokuwa najiuliza, kwa nini mimi wakati mwingine nikiumwa kichwa hakiachi kuuma na ninalala hapo hapo? Kwa sababu sikujua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa unisikilize. Maana yake, fikiri kwa mfano kama ningekuwa na nguvu za uovu ndani yangu. Maana yake nini? Maana yake ningekuwa nimekinajisi kitanda. Yoyote ambaye angekuwa anakaa kwenye kitanda hicho angekuwa anavaa maroho. Si unaelewa kitu ninasema? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini kwa sababu nilikuwa namtumikia Mungu, maana yake neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Maana yake kila aliyekuwa anaenda kukaa pale anakutana na nguvu za Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kitanda kinaweza kikanajisiwa, kitanda kinaweza kikanajisiwa na yoyote anayegusa kitanda hicho akapata madhara, akaambukizwa vile vitu ambavyo vipo kwenye hicho kitanda. Ndio maana huwa tunawashauri watu wanaoenda guest house. Unajua unapoenda guest house kila mtu anaenda na kusudi lake. Kuna mwingine ni jambazi, ametoka huko anajificha guest house, si ndio? Anapolala kwenye kitanda maana yake analala na maroho yake. Anapoondoka haondoki na maroho yote. Sijui unafahamu kitu ninachosema. Haondoki na maroho yote, anaacha hapo kiasi fulani cha maroho. Mtu mwingine akija kulala kwenye kile kitanda na yeye yale maroho yanaanza kumfuatilia. Aidha anaweza asiwe jambazi, lakini ghafla akajikuta kwamba kila siku anaibiwa. Kwa sababu hujawahi kuona mtu wa namna hiyo ambaye yeye ana mikosi, kila akiwa na kitu kizuri ataibiwa tu, akiwa na simu nzuri wataiba tu, akiwa na kitu chochote kizuri, akifuga kuku, akifuga bata, wataiba tu. Yaani utafikiri yeye nyumbani kwake ndio panaonekana sana kuliko pa wengine. Hii ni roho, kuna mahali fulani ambako alivaa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Unalala kwenye kitanda cha guest house, alafu usiku ghafla unaanza kupambana na roho ya uzinzi, hata uelewi imetoka wapi. Hujawahi kuwa na tabia ya namna hiyo, hujawahi kuwa na mawazo ya namna hiyo, lakini unapambana kwenye mwili wako na roho ya uzinzi kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Maana yake nini? Kuna mtu alilala pale na hayo maroho yake, walipofanya mambo yao, wanapoamka hawaondoki na kila kitu, unajisi unabaki kwenye kitanda, kwa sababu kitanda ni kibebeo, kina uwezo wa kutunza roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unanielewa ninachojaribu kusema? Kuna mama nilikuwa namuombea eneo moja la Simike pale, anasema alienda wakati fulani, kulikuwa kuna sherehe fulani kijijini. Alipoenda kule kijijini, wakamlaza kwenye chumba fulani. Walipomlaza kwenye kile chumba, ghafla akaona mbabu mmoja usiku amesimama nyuma ya kitanda chake kabisa, live anamuona, na ameamka kabisa anamuona. Yule mbabu alishakufa na kile kilikuwa kitanda chake, anamuona. Na yule mbabu walikuwa wanamsema kwamba mchawi. Sasa si amekufa muda mrefu, hiyo vitanda vimewekwa vingine kule na nini, mgeni amekuja, hebu akalale pale kwenye kitanda, hebu kile chumba kile cha babu. Hawajui chochote. Naye akafika tu akalala, wamenikaribisha majirani zangu, akalala. Angalia kitu kilichotokea usiku. Yule mbabu amemtokea, yuko nyuma ya kile kiti chake pale, anataka kufanya naye uzinzi. Na anasema hiyo hali alikuwa ameisikia muda mrefu, ila sasa ameamka ndio anaona huyu babu yuko hapo. Sasa sielewi alikuwa ameshafanya au hajafanya, lakini anaona huyu babu huyu hapa nyuma. Ameamka asubuhi, tumbo linamuuma, hujawahi kuona. Anasema mpaka wamempeleka hospitalini, ni kijijini, wamebebeleana, wanapeleka wapi? Hamna anayejua. Hata yeye alikuwa hajui kwamba kuna kitu cha namna hii. Kumbuka alienda kule, kuna sherehe tu nzuri tu ameenda kusherekea na nini na vitu vingine, lakini ameenda kule, ameenda kuvaa maroho mengine kwenye kitanda. Ndio anasema jifunze kuombea kitanda chako, achilia damu ya Yesu ili ikusaidie kuwa na mazingira mazuri ya kumruhusu Mungu kukusemesha na kupokea maono ambayo Mungu anataka uyapokee. Kwa sababu kuna maono mengine ambayo Mungu mwenyewe anakuja kukusukuma uyapokee. Anakusaidia, analeta wazo ndani yako, analeta picha ndani yako kwamba mwanangu, nataka uwe na maisha haya, nataka ufike hapa, nataka uwe hivi. Ghafla unaanza kuona kuna vitu vinatembea kwenye kichwa chako. Ghafla kuna mambo yanaanza kutembea kwenye kichwa chako. Tulikuwa Chimala pale, tukaomba maombi haya, nikaombea vitanda vyao, nikasema ninaachilia damu ya Yesu kwenye kitanda chako, ninampa nafasi Roho Mtakatifu kukitumia kusema na wewe. Na tulikuwa tunajifunza kwa habari ya uchumi, nikamwambia Mungu atumie kitanda chako kusema na wewe kwa habari ya uchumi wako. Unajua asubuhi kuna binti akaja, anasema Mungu amenionyesha. Binti mdogo sana. Anasema Mungu amenionyesha. Nilipokuwa tu nimelala hivi, ghafla tu kuna mawazo yakaja kwamba nifungue maduka mawili, nifungue moja la mbao, alafu lingine sijui alisema nini nimesahau. Anasema ninaona hicho kitu natakiwa nikifanye, ingawa hela sina, ila naona hiki kitu natakiwa nikifanye. Aliponiambia namna hiyo, nikamwambia safi, si unakumbuka hili jana tuliomba? Akasema ndio. Akasema alafu sijawahi kuwaza jambo la namna hii hata siku moja. Ni mwalimu huyo. Sijawahi kuwaza jambo la namna hii hata siku moja. Lakini ule usiku tu uliposema namna ile, nilipoenda kwenye kitanda, hili wazo likaja na kabisa nikapata mchakato. Hivi saizi nataka nikamuone mtu fulani, nipate frame mbili, moja, mbili, tatu. Hana hela, lakini lile wazo limekuja ndani yake. Baada ya muda, yule binti ni mwalimu, akachukua mkopo. Alipochukua mkopo, akafungua yale maduka yake mawili. Wazazi wake wakampiga vita sana, usifanye hivyo utafilisika, huo mkopo utalipaje na nini na vitu vingine na nini. Lakini yule binti alikuwa na imani, akasema haya ni maono Mungu amenipa leo nikiwa kwenye kitanda changu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Mpaka leo huyo binti anaendelea na biashara yake na haijawahi kufa. Na ninaamini huu ni mwaka wa 3 sasa. Ninaamini hata ule mkopo alishamaliza. Ninaamini kwa namna zinavyoendelea. Ni mfanyabiashara wa mbao, anachukua mbao kule Mafinga, anaagiza mzigo wake kutoka Dar es Salaam. Mambo yake yanaenda vizuri. Lakini kwa nini haya mambo hakuyaona na hakuyapata toka zamani? Muulize mara ya kwanza alikuwa anaota ndoto za namna gani? Anakimbizwa, anataka kufanya jambo fulani, anaona mwizi. Yaani nimeota ndoto leo, kuna mtu amekuja nyumbani kwangu, Amenishikia bunduki akasema toa hela ulizo nazo. Ni uhalisia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni uhalisia. Baada ya muda hela ikai. Kila akipata hela lazima itoke tu kwenye mikono yake. Nini kitanda kilishaleta mtu ambaye alimwambia kuanzia kila hela unaokuwa nayo lazima uilete. Hutaki kuwa na hela wewe. Baada ya yale maombi kuomba, akaona yale maono, anafanikiwa. Anapanga mipango yake kitandani, anaenda kuyafanya asubuhi na yanafanikiwa. Tulisoma jana kwa wale waliokuwepo. Yale wanaoyapanga vitandani mwao, hayo ndio wanatoka kwenda kuyafanya na wanafanikiwa katika yale wanaoyapanga na kuyafanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwenye maombi. Uko tayari? Naomba usimame. Umeitika vizuri sana, nimefurahi. Inaonekana uko tayari. Tumuombe Mungu kwa ajili ya hili jambo. Kitanda chako kuanzia leo kisitumike kama mauti. Kitanda chako kuanzia leo kitumike kama madhabahu ambayo Mungu ataitumia kusema na wewe, ambayo Mungu ataitumia kukutana na wewe, ambayo Mungu ataitumia kugusa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unafikiri unahitaji kuomba nini baada ya kujifunza? Wewe unafikiri saa hizi unahitaji kuomba nini? Eti Mkristo mwenzangu, unafikiri unahitaji kuomba nini baada ya kujifunza hiki kitu? Okay, labda nikuulize hivi swali. Kama ningekuja nimekufundisha hivi alafu nataka kuombee, nikuombee, unafikiri ungeniambia nikuombee nini? Haleluya. Nikuombee kitanda kifanye nini? Hauna ili upate kitanda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka tuende kwenye maombi sasa. Neema ya Mungu iko juu yangu sasa. Nataka niombe kwa ajili ya kitanda chako. Fahamu kwamba umbali sio shida. Kwa imani tutapita kwenye kitanda cha mmoja mmoja. Tutaachilia damu ya Yesu hapo. Tutakiamuru kitanda ambacho kilikuwa kimewekwa katikati ya wafu. Tutakitoa huko hicho kitanda. Tutakiambia kuanzia leo umtumikie Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutakiamuru hicho kitanda, malaika wapande na kushuka kwenye hicho kitanda. Ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuja kunionyesha baadaye. Lile eneo ambalo nimekuambia watu walikuwa wanaingia chumbani kwangu, wakitoka wamepona. Baadaye, baada ya kwanza sasa kumuuliza Mungu, hili ni jambo gani? Maana sikujua. Unajua, unakaa tu kwenye maombi, Mungu nitumie, Mungu nitumie. Huoni Mungu akikutumia. Lakini kuna watu wanakuja kupona kwenye kitanda chako. Nikasema Mungu, hiki kitu maana yake nini? Baadaye nikaonyeshwa maono. Nikiwa nimelala kwenye hicho kitanda, nikaonyeshwa malaika kama vile kuna mlango umefunguka, mwanga unapiga kwenye kile kitanda, upande ule ule wa kichwani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Upande ule ule wa kichwani, alafu vikosi vya malaika ni wengi wasio na idadi, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka kwenye kitanda, wanapanda, ni wengi kuliko kawaida. Alafu nikaelewa hii sio special tu kwa ajili ya mtu fulani. Nikaelewa hii ni special kwa ajili ya kila mtu aliye na Yesu ndani yake. Mahali popote palipo madhabahu, hapo mahali malaika lazima wapande na kushuka kwenye hilo eneo. Na kama malaika wanapanda na kushuka kwenye hilo eneo, unakuwa na mazingira mazuri. Utalala vizuri kwanza, hilo jambo la kwanza. Na kulala kwako vizuri itakufanya uwe na uwezo wa kutengeneza maono. Na utakalolipanga kitandani kwako kesho ukiamka asubuhi litafanikiwa. Unakubaliana na mimi ninachosema? Unakubaliana na mimi mtu wa Mungu? Una imani hiyo kwamba utapanga jambo kitandani kwako na utaamka asubuhi litafanikiwa?
Amina.
Oh, asante Yesu. Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa mikono hii ambayo Mungu imenyoshwa jioni ya leo. Umesema kwenye neno lako, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tazama Bwana, tumekosa maarifa kwa muda mrefu, kwa sababu hatukujua uwezo wa damu yako Yesu Kristo, lakini pia hatukujua uwezo tulio nao tunapoamua kuitumia damu ya Yesu. Nami Mungu ninakuomba sasa, nimesimama kama kuhani kwa watumishi wako, Ninakuja kama kuhani mbele za uso wako jioni ya leo. Hakuna kuhani yoyote yule ambaye aliwatakasa watu pasipo kujitakasa yeye kwanza. Kwa sababu hiyo Bwana, ninatubu machoni pako. Ninaomba damu yako Bwana initakase. Ninapoachilia damu yako juu ya mtu wako na juu ya kitanda chake na juu ya malango yake, ili Bwana ili jambo lifanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo Bwana, kwa neema hii unayoenda kutupa na kutuachilia jioni hii ya leo, kitanda chake kitafanyika madhabahu, kitafanyika madhabahu, mahali ambapo nguvu zako zitapatikana, uwepo wako utapatikana, mamlaka yako kamili itapatikana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mamlaka na neema ambayo Yesu Roho Mtakatifu umetupa. Ropo shata roko tarabasata korapo shata kanto rabasanta korabashanda, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sasa ninataka ukiwa umefunika macho yako namna hiyo, piga picha, kwa sababu una uwezo huo. Piga picha kione kitanda chako kwenye mawazo yako. Piga picha kione kitanda chako. Kione kitanda chako. Ninajua unaweza kukiona. Unakiona jinsi kilivyo na unajua jinsi ulivyokiacha. Neema ya Mungu iko hapa. Roho Mtakatifu ananiambia hiyo neema iko hapa. Neema ya Mungu iko hapa. Neema ya Mungu iko hapa. Neema ya Mungu iko hapa. Sasa kitanda hiki Roho Mtakatifu anachokiona mtumishi wako, kwa mamlaka niliyopewa kwa imani, ninakivuta na kukileta hapa madhabahuni jioni ya leo. Ninakivuta na kukileta hapa madhabahuni jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Rapo shata. Funika macho yako, ona hicho kitanda. Ona hicho kitanda. Ona hicho kitanda. Mungu ni mwema. Ninaona kitanda, alafu juu ya kitanda ninaona kama kuna wadudu fulani weusi, kama wale tunasemaje, wale ambao huwa wanaingia kwenye samadi ya ng'ombe alafu wanaanza kuzungusha kitu kama mpira. Ninaona juu ya kitanda. Ninaona juu ya kitanda. Ninaona juu ya kitanda. Hii ni mamlaka. Kuna mtu alikuwa anateseka na hii mamlaka. Rapo shata rabakoko sapatoto rabashanda rikatarabako, na hakujua, na hakujua. Sasa ninaenda kuita damu ya Yesu. Ninaenda kuita damu ya Yesu juu ya kitanda chako. Na wewe mwenyewe sasa kwa imani utakishikilia kitanda chako, maana kimekuja hapa kwa imani. Utakishikilia kitanda chako, utaweka mkono wako kwenye kicho kitanda kwa imani, kwa imani, maana unakiona, na maana unakiona. Kwa kuna wengine kabisa watasikia nguvu za Mungu ndani yao, watasikia nguvu za Mungu juu yao hapa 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 hapa, watasikia nguvu za Mungu ndani yao. Tunapoita damu ya Yesu, tunapoita damu ya Yesu, kitanda ambacho kilitumika kiliwekwa katikati ya wafu, nguvu za giza zilikiatamia, mamlaka za giza zilikaa, na hawa wadudu ambao ni mapepo waliokuwa wanaharibu maisha ya huyu mtu walibungua na kutoboa toboa maisha yake. Hawa wadudu ambao ni pepo walitoboa toboa maisha yake. Sasa jioni ya leo, Roho Mtakatifu, tunapoita damu yako, moto wako utashuka. Maana Mungu anayejibu kwa moto ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Mungu anayejibu kwa moto ndiye anayestahili kuabudiwa. Moto utateremka kwenye hicho kitanda, utafisha hizo mamlaka zote. Korapashata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Asante Yesu. Ninaenda kuachilia damu ya Yesu. Wewe utakamata kitanda chako na wewe utakuwa unaachilia damu ya Yesu kwenye kitanda chako. Utaachilia damu ya Yesu. Hii mamlaka tunayo. Ninaingia kama kuhani sasa kwenye kila kitanda cha mtu. Sasa kwa jina la Yesu naachilia damu, damu, damu ya Yesu kwenye hiki kitanda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea kuachilia moto, endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye hicho kitanda. Achilia damu ya Yesu kwenye kitanda chako. Achilia damu ya Yesu kwenye kitanda chako. Damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa mamlaka za giza mliomtesa, mamlaka za giza mliomtesa miaka mingi, mmebungua maisha yake, mmekula kila alichokianzisha, mmeharibu kila alichokianzisha, mmetoboa toboa kila alichokianzisha. Sasa juu ya kitanda, mlikuwa juu ya kitanda, tumejua siri yenu, mlikuwa juu ya kitanda, hamkuwa ndani yake, mlikuwa juu ya kitanda. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Hicho kitanda, damu ya Yesu kwenye hicho kitanda, na hiyo nyumba ambayo hicho kitanda kipo, na hiyo nyumba ambayo hicho kitanda kipo, na vitanda vingine vya watoto wake, vya wageni wake, vya ndugu yake, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema yale ambayo hatuwezi kuyanena, ikafishe roho zote, mapepo, majini, vinyamkera, kila aina ya ushirikina ulioachiliwa kwenye kitanda, uchawi ulioachiliwa kwenye kitanda chake, na achilia damu ya Yesu, nafisha kwa damu ya Yesu, nafisha kwa damu ya Yesu. Kukawe na ukombozi, kukawe na ukombozi. Naingia hadi kwenye hicho chumba, naingia hadi huko ndani, naingia kwenye haya malango. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Magonjwa yaliyokuwa yameambukizwa na kuwekwa kwenye kitanda kwa njia ya uchawi, kitanda kilichoamuliwa kumtesa huyu mtu, hayo mateso sasa hatayaona tena, hatayaona tena, hatayaona tena. Mahali ambapo alikuwa hapati usingizi mzuri, atalala kama kitoto kichanga, atalala kama kitoto kichanga. Maana mamlaka zote tumeziamuru, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, neema ya Bwana. Kota rabashanta korianda rabasaka korabashete. Aliyesema hana kazi ya kufanya, Bwana anaenda kumpa neema kwa sababu kitanda chake kimetakaswa. Ile ndoa iliyoanza kuvurugika, yale mahusiano yaliyoharibika kwenye ndoa hii, narejesha, narejesha kwa kutakasa hiki